Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi kwa niaba ya Simba kwanza tunakushukuru sana serikali kuja kutukabidhi bendera, lakini tu nikwambie miaka takriban 60 iliyopita, mwaka 1959 Simba ilikuwa klabu ya kwanza kupanda ndege kwenda nje ya nchi, ya kwanza, narudia. Miaka 60 baadaye tunakuwa klabu ya kwanza ya wanawake kwenda Ulaya kutoka Tanzania. Historia huwa ina kawaida ya kujirudia rudia hivi. Kwa hiyo utaona namna ambavyo ukubwa wa klabu yetu. Wenzetu wale kwenye project hii na Wajerumani wanafahamu hili jambo au hii timu ndio inayopaswa kuwa ya kwanza katika kila jambo. Kama ilivyokuwa ya kwanza kuwa bingwa wa Tanzania, kama ilivyokuwa ya kwanza kuvaa jezi, kama ilivyokuwa klabu ya kwanza kuvaa viatu Tanzania, kama ilivyokuwa klabu ya kwanza kuwa mabingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati Tanzania, basi always Simba inaendelea kuwa ya kwanza. Na hata umeona mabadiliko ya kimuundo, tumekuwa klabu ya kwanza kuingia katika muundo mpya wa kisasa wa mabadiliko ya uendeshaji wa vilabu. Tuwashukuru sana serikali, lakini tuwashukuru sana wenzetu wa Ujerumani. CEO, mimi nakumbuka miaka mitatu nyuma nilipigiwa simu na mtu mmoja anaitwa si nani, Bwana Idi nadhani, alikuwa director wa manispaa ya Temeke, kunieleza kitu kinachohusiana na Hamburg, anataka sijui, nadhani hila ataikumbuka vizuri hiyo story. Tukawa tumeichukulia kirahisi rahisi tu wakati ule kamati yetu ya utendaji nikawaambia, lakini ilichukua kirahisi rahisi. Mimi nashukuru sana chini ya uongozi wako na bodi nzima kuweza kufanikisha jambo hili. Hili ni jambo ambalo litatupa heshima na tunaamini wachezaji wetu mtaenda huko kuonyesha hii ndio taswira ya Simba na taswira ya Tanzania. Yaani mkienda huko mbehave kama Simba Sports Club, lakini kama timu kutoka katika nchi kubwa ya Tanzania. Mmepewa heshima kubwa. Yaani nyinyi mnaandikwa katika historia kama tulivyoitaja miaka 60 iliyopita. Mwenzangu baada ya miaka 60 ijayo anaweza akaja kutaja historia yenu nyinyi akakumbushia miaka 60 iliyopita. Ndio historia zinavyotengenezwa. Mkabehave kama Watanzania, mkabehave kama Simba Sports Club, na naamini mwaka huu kama alivyosema CEO tutachukua ubingwa wa dabo zote. Tutachukua ligi kuu, tutachukua ligi kuu ya Tanzania, na nyinyi mtakiwa lazima mchukue ligi ya taifa ya wanawake. Hatuwezi moja tukawaachia, zote tuchukue, na vijana wale mwaka huu ni mwaka wa vikombe. Lakini nimalizie kwa kuambia kwamba tuko tayari sasa kuingia katika msimu mpya wa 2019-20. Asanteni sana.
Nadhani kushukuru sana katibu mkuu, zoezi limeishia hapa. Kama vijana mnataka selfie na nini, kama nyinyi sasa nadhani zoezi limekwisha, mnaweza kuchukua selfie.
Wacha wajifaranue.